Amesema katika Fi Dhilal al-Quran, wenye nao tafsiri hiyo wakaangalia juzuu ya 6 sahifa ya 4080. Wa ahadithu al-ahadi la yukhadhu biha fi amri al-aqida, hadithi ahadi haichukuliwi, haikubaliki katika mambo ya aqida. Wal marji'u huwa al-Quran, na marejeo hapo ni Qur'ani, kwa maana kwamba hapo ni Qur'ani, tunatia Qur'ani hiyo na sasa hatuchukui hadithi sisi, hadithi ahadi hazikubaliki. Qala al-Sheikh Ali al-Halabi hafidhahu Allah, amesema Sheikh Ali al-Halabi rahimahu hafidhahu Allah ta'ala, wa hal yastahiqu sahibu hadhihi al-aqida an yusafa bis-sunnah, je, anastahiki mwenye itikadi hii kusifiwa kwa sunna? Fadlan an yunsaba ila al-ilmi, wachilia mbali kunasibishwa na ilmu, balha an yujzama bihi bi annahu shahidun, wachilia mbali hilo pia. Pia watu kujazimu kukata kabisa kwamba yeye ni shahidi, yastahiki hilo. Hayo utapata kwenye Ad-Durar al-Mutalalia sahifa ya 54 hadi 55. Isitoshe sasa, isiwe kwamba hayo kashayafanya yamekwisha, bali kutubu Sayyid Qutb hiya manba'u takfiri thumma tafjir, vitabu vya Sayyid Qutb ndiyo chemchemu ya takfiri, kukufurisha watu, na ndiyo chemchemu ya kulipua na kuvunja majumba na kulipua ndege na kulipua maghorofa na vitu gani na kuwaua watu. Hiyo vitabu hivyo ndio chemchemu yake. Sasa maneno haya hayasema nani? Yaqulu Dr. Yusuf al-Qaradawi al-Ikhwani fi kitabihi, basi kwa mbili hapo, hiyo ya kwanza inaondolewa. Fi kitabihi, katika kitabu chake Aulawiyatu al-Harakati al-Islamiyya fi al-Marhalati al-Qadima, asema ukurasa wa 110, fi hadhihi al-marhalati dhaharat kutubu Sayyid Qutb allati tumathilu al-marhalata al-akhira min tafkirihi allati tandahu bitakfiri al-mujtama' wa i'lanu al-jihad al-hujumi ala an-nas kafa. Asema Dr. Yusuf al-Qaradawi muikhwani mwenzake, yani washahida shahidun min ahli, asema katika kipindi hiki vimedhihiri vitabu vya Sayyid Qutb ambavyo vinaelezea kipindi chake cha mwisho wa fikra zake, vitabu ambavyo vinafufurika ndani yake, vinachemka ndani yake kukufurisha jamii. Simuelewa? Vitabu vya Sayyid Qutb vinafufurika kule kukufurisha jamii na mujtamaa, na vile vile vitabu hivyo ndivyo vinavyotangaza jihadi ya kimashambulizi kwa watu wote, kushambulia watu wote. Yaqulu Faridu Abdul Khaliq ahadu qadati al-ikhwan fi kitabihi al-Ikhwan al-Muslimin fi Mizan al-Haqq. Farid Abdul Khaliq kwenye kitabu chake Ikhwan al-Muslimin katika Mizani ya Haki ukurasa wa 115 anasema inna nash'ata fikrati at-takfiri بدأت بين بعض شباب الإخوان في سجن القناطر في أواخر الخمسينات وبداية الستينات. Chanzo cha fikra za takfiri, nataka mjue fikra hizo kwa kufurisha fulani kafiri, fulani kadha, fulani kadha, watawala fulani makafiri. Chanzo cha fikra hizi, muikhwani huyu Faridi Abdul Khaliq asema chanzo cha fikra za takfiri zimeanza kwa baadhi ya vijana wa kiikhwani katika gereza la Kanatiri mwishoni mwa miaka ya 50 na mwanzoni mwa miaka ya 60. Chini ya mstari wa annahum, chini yake kuna mstari wa annahum taatharu bifikri Sayyid Qutb wa kitabatihi, na kwamba wao wameathirika na fikra za Sayyid Qutb na vitabu vyake. Muikhwani asema maneno haya. Sasa anakuja Muhammad Sururi anavisifia, asema katika zama zetu hizi hakuna aliyeandika vitabu vinavyonasibiana na matukio ya zama hizi na kuleta ufumbuzi mfano wa Sayyid Qutb. Kwa hiyo anasifia mrengo wake. Wa akhadhu minha, na vijana hao wakachukua fikra hizo kutoka kwenye vitabu hivyo. Na anasema anna almujtama fi jahiliya, na kwamba jamii yote iko kwenye jahiliya. Wa annahu qad kafara hukamahu alladhina tanakkaru lihakimiyati llahi, Na kwamba yeye Sayyid Qutb amewakufurisha mahakimu wake, watawala wote ambao wamepinga hukumu ya Mwenyezi Mungu, biadami alhukmi bima anzala Allah, kwa kule kutohukumu kwa kile alichokiteremsha Mwenyezi Mungu tu. Hukumu kwa alichokiteremsha Mwenyezi Mungu kafiri. Umekanusha, umehalalisha, haujahalalisha, vyovyote utakapokuwa wewe ni kafiri. Na hawataki duna duna katika kufuru. Usikufuru duna kufri, dhulmu duna, hawataki. Wewe ukiwa hukumu kwa kitabu cha Mungu mkafiri. Na hii ndio itikadi waliokuwa nao baadhi ya vijana waliosoma vitabu na fikra za Sayyid Qutb na watu wake. Wa mahkumihim, na vile vile kumkufurisha hata wale raia, idha radhau bidhalika, wakiridhika na hilo. Wewe umeridhika kwa Tanzania, eh? Tanzania hukumu kwa kitabu, eh? Basi wewe ni kafiri. Yaani katika vitabu vya Sayyid Qutb wamewakufurisha watawala wasiohukumu kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile hata raia waliokaa wakaridhika. Wewe umeridhika bwana, ndio wapi tena bwana? Sasa mkulea watoto na kusubiri mauti, mkafiri. Hizo ni fikra za Sayyid Qutb alizokuwa nazo. Tunaelewana? Haya ni mafikra yamo ndani ya vitabu vyake. Wa min adillati ala takfirihi almuslimin qawluhu fi dhilalihi, na katika dalili za kukufurisha kwake Waislamu ni kauli yake katika Dhilali al-Quran juzu ya pili saifa ya 1057, anasema laqad istadara az-zamanu kahayatihi yawma jaa hadha ad-din ila al-bashariyati bila ilaha illa Allah. Zama zimezunguka zikarudi vile vile kama mfano wa siku ambayo imekuja dini hii kwa watu na la ilaha illa Allah. Faqad irtaddat al-bashariyatu ila ibadati al-ibadi wa jawri al-adyani wa nakasat an la ilaha illa Allah wa in dhalla fariqun minha yuraddiduna ala al-ma'adini la ilaha illa Allah. Anasema Sayyid Qutb rahimahullah, wameritadi watu kwenye kuabudu watu na kuabudu dhulma za dini, na wakarudi nyuma ya visigino vyao wakaiacha la ilaha illa Allah. Watu wameritadi wote, hata kama kuna baadhi ya watu wanakariri katika minara ya adhana au katika adhana zao wanasema la ilaha illa Allah, wote ni makafiri. Hata kama wanasema la ilaha illa Allah bado ni makafiri tu. Qultu, mimi nasema sasa, faman hum alladhina yuraddiduna ala almaadhin bila ilaha illa Allah ghayru almuslimin, ni kina nani hao wanaoraddidi wenye kukariri katika adhana la ilaha illa Allah wasiokuwa Waislamu? Ahumul yahudu am nasara, ni mayahudi au Wakristo? Hao wanasema la ilaha illa Allah katika adhana ni kina nani? Naeleweka? Wa hadha almanhaju akhbathu min manhaji alkhawarij, manhaji hii mbaya kabisa kuliko manhaji ya khawarij, kwa sababu makhawarij wa zama hizo waliwakufurisha wale walioingia na Ali peke yake, waliomuunga mkono Ali bin Abi Talib na wale waliomuunga mkono Muawiya. Lakini hawa, huyu Sayyid Qutb na fikra zake anawakufurisha Waislamu wote. Wala taltafit ila kalami muhibbihi alladhina yudafi'una anhu, wala usiyatazame maneno ya wapenzi wake ambao wanamtetea, walau bil batil, japokuwa kwa batil, mithl qawli Muhammad Surur fi difa'ihi an Sayyid Qutb kama fi kitabihi Dirasatu fi Sirati an-Nabawiyya. Wala mfano wa kauli ya Muhammad Sururi katika kumtetea kwake Sayyid Qutb kama ilivyokuwa kwenye kitabu chake Dirasat fi Sirati an-Nabawiyya ukurasa wa 321 hadi 323, asema walam yakun min almu'minina bimanhaji al-khawarij fa innahu minhu nasha wa ala darbihi yasir. Muhammad Sururi anasema hakuwa Sayyid Qutb ni katika wenye kuamini manhaji ya Khawarij. Mimi nasema usihadalike na maneno hayo. Kwa nini? Kwa sababu fa innahu minhu nasha, yeye Muhammad Sururi ametokana na huyo Sayyid Qutb, wa ala darbihi yasir, na juu ya mwendo wake anatembea, anakwenda juu ya mwenendo wa nani? Wa Sayyid Qutb. Wayaqulu Sayyid Qutb fi kitabihi limadha a'damuni, na Sayyid Qutb kwenye kitabu chake kinachoitwa Limadha A'damuni katika ukurasa wa 55 Baada ya maneno marefu asema wa hadhihi al-a'malu hiya ar-radd fawra wuqu'i i'tiqalat li a'dha'i at-tanzim. Maneno haya anawapa nasaha wafuasi wake kwamba vitendo hivi tunavyowaambia vije. Naam. Sayyid Qutb katika kitabu chake ambacho tumekitaja, Limadha A'damuni, na hivi ni vitabu ameviandika mwenyewe kwa mkono wake na vinatawanywa katika ulimwengu wa Uislamu, vingine vikitawanywa bure, vingine vikiuzwa kwenye maduka, na watu wanaharakati wakavitumia vitabu hivi na fikra hizi na wakawamezesha vijana. Kuna hatari katika mujtama wa Kiislamu kwa watu kuzibeba fikra hizi, na lau kwamba Sayyid Qutb angekufa na suti zake na tai yake shingoni mwenyewe binafsi kama alivyokuwa mavazi yake kawaida, bila ya kuingiza fikra kama hizi, sisi tusingemzungumza kabisa. Katika wanaharakati hao Ikhwan Muslimina yumo Abdul Qadir Auda, yumo Sunani, yumo fulani, lakini mbona hatuwagusi watu hawa? Ni kwa sababu fikra zao wameondoka nazo wenyewe na misimamo yao wako nayo wao wenyewe. Lakini hawa sasa fikra zao hutawanywa na kuenezwa kwa vijana, na athari yake ndio tunayohisi hivi sasa, tunaishi nayo hivi sasa, joto lake, joto la takfiri, joto la kulipua, joto la hili harara hizi zilizomo za watu kuwa na tasaruati katika kuwakufurisha watawala na kuwakufurisha watu bila ya kuangalia vidhibiti na misingi ya Ahli Sunnah wal Jamaa, na ujasiri wa kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Sayyid Qutb katika kitabu chake Limadha A'damuni atoa wasia kwa wafuasi wake wa Ikhwani al-Muslimin akisema, wa hadhihi al-a'malu hiya ar-raddu fawra wuqu'i i'tiqalatin li'a'dha'i at-tanzim, na vitendo hivi viwe ni majibu baada mubashara, baada ya kupatikana kukamatwa viongozi au wanachama wa tanzim ya Ikhwani al-Muslimin. Na vitendo hivi viwe ni vya nini? Biizalati ruusi, kwa kuondosha vichwa, fi vimeungana sin na fa, lakini harfu mbili tofauti. Fi muqaddimatiha, muqaddima mbele, yani walio wa mwanzo wao kuondosha vichwa vyao, kuwaua raisul jumhuria. Kwanza vijana machachari wakamuue raisi wa raisul wuzara, pia wakamuue waziri mkuu, wa mudir maktab al-mushir, na mudiri katika ofisi ya mshauri wa raisi, wa mudiri al-mukhabarat, na vile vile wakamuue waziri au mudiri wa usalama wa taifa, wa mudiri polisi al-harbi, na vile vile wakamuue mkuu wa polisi, wakaue watu hao. Thumma nashfi almanshaat allati tushillu harakata muwasalati al-Qahira, kisha kuvilipua vyanzo ambavyo vitazorotesha harakati za mawasiliano katika mji wa Cairo, wakalipue vituo hivyo, wende wakalipue, kama ni madaraja wavunje, kama ni sehemu za vituo vya treni wakavivunje, wakavilipue kwa kupiga mabomu. Lidhamani adami tatabbu'i baqiyati al-ikhwani fiha, kwa ajili ya kupata dhamana ya kutowezekana kufuatiliwa ikhwani wengine. Sasa mkiwa barabara mmezivunja, reli mmezivunja, vituo fulani mmevivunja, kwa hiyo serikali itakuwa ina ugumu wa kufuatilia wanaharakati wengine kukamatwa. Vile vile anasema wa fi kharijiha, na vile vile vilipuliwe vituo vilivyopo nje ya Kahiro, kama hattati alkahrabai alkubra, kama kituo kikuu cha umeme kalipue, bwa umeme hakuna siku nzima, watu wapate kukimbia. Sasa kama huu si ugaidi au hiyo inaitwa irhabi, ni nini? Watu wangapi watadhurika kwa vitendo hivi na fikra hizi Sayyid Qutb? Watu wangapi? Ndio maana anasema fahadha bila shakkin fikrun kharijiyun irhabiyun tadmiriyun, wa minhu istaqa alkhawariju aljududu afkarahum mithlu Ayman al-Zawahiri wa Usama ibn Laden wa Abu Qatada al-Filistini wa man naha nahwahum. Tasema na hapa hakuna shaka yoyote kwamba hizi ni fikra za kikhawarij, fikra za kiirhabi, fikra za uvunjaji, na kutoka kwenye fikra hizi ndio wamechota makhawariji hawa wapya, fikra zao wamechota huko, Mfano Ayman al-Zawahiri na rafiki yake Usama bin Laden na Abu Qatada al-Filistini na wenye kwenda nyendo zao. Mtu akauliza, jamaa, hiyo maana ya salaf sasa bana, kama hapo basi mpaka Sheikh Usama pia yumo, mpaka jamaa wanaharakati watu kwa maana, yani maneno ya barazani. Sasa tuzungumze maneno ya barazani, Sheikh, tunazungumza kwa mujibu wa data za kielimu. Kwa hiyo fikra hizi walizokuwa nazo si fikra sahihi, si fikra sawa sawa. Mtu anaweza kufanya jambo kwa ghera ya Uislamu lakini asipatie. Je, amefuata taratibu za Kiislamu? Lakini sasa watu hawaangalii hayo kielimu, wanatazama kwa mtazamo finyu. Wama dhalika, pamoja na hayo yote tuliyoyataja, alhizbiyun yarfa'unahu, andika yarfa'unahu, andika aini, ila masafi shuhadai wal ulamai almujtahidin almujaddidin. Pamoja na hayo yote, mahizbi wanamnyanyua bwana huyo mpaka kufikia kwenye safu za mashahidi na maulamaa wenye kujitahidi wala maulamaa wenye kujadili mambo. Fataratan yulaqibunahu bishahidi, mara nyingine utawaona wanamuita shahidi, ashahidu Sayyid Qutb. Hata insha Allah pia hawasemi ashahidu Sayyid Qutb basi. Wataratan bilmujaddid, mara nyingine wanamuita mujaddid. Ukitaka kujua haya tuzungumze uzushi, انظر مجلة البيان للمنتدى الإسلامي العدد 8، ها؟ صفحة sikuitaja, lakini adadi ni adad 8, safha hiyo sikuitaja na kughafilika. Tarehe 23, gazeti la tarehe 23 Jumada al-Ula mwaka 1410. Yaani ukitazama Majallatul Bayan, gazeti la Al-Bayan linatolewa na taasisi ya Al-Muntada Al-Islami iliyoko London, ndio imeandika hili, na taasisi hiyo imewaajiri baadhi ya viongozi wa kisunna au wanaodai kwamba ni wanasunna hapa Tanzania na kuwalipa mishahara minono kwa ajili ya kuzieneza fikra hizo. Wana kauli hiyo kwamba huyu ni mujaddid. Gazeti hilo lilikuwa la mwaka 1410 sawa sawa na Disemba mwaka 1989. Ukisoma unwani yake utakuta Almujaddiduna, andika mimi hapo, Almuasiruna minhum Sayyid Qutb. Sasa haya ndiyo ambayo tumeyasoma kwenye vitabu au tuliyanukulu kutoka kwenye vitabu vya Sayyid Qutb. Sasa hebu tuwasikilize maulamaa wanasemaje kuhusu Sayyid Qutb. Maulamaa wetu wanasemaje? Je, fikra zake ni za sawa sawa? Je, ni mwana wa chuoni? Je, afanana na Imamu Nawawi na Ibn Hajar katika makosa aliyokuwa nayo na elimu aliyokuwa nayo, au ni maneno ya mahizbi? Kwa sababu kama ikiwa ni maneno yangu mimi binafsi kwamba mimi nasema kwamba Sayyid Qutb kadha wa kadha, na waomba msiyekubali, kwa sababu mimi si chochote katika dini hii. Lakini kama nawasomea maneno ya wanawachuoni yasikilizeni, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayetuamrisha turudi kwa wanawachuoni. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Aqwalu ulama ahli sunnati fi Sayyid Qutb wa kutubihi, maneno ya wanawachuoni wa ahli sunna kuhusiana na Sayyid Qutb na vitabu vyake. Qala Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala baada an urida alayhi قول سيد في تفسيره لقوله تعالى الرحمن على العرش استوى. Amesema Sheikh Ibn Baz rahimahullah baada ya kuonyeshwa, baada ya kudhihirishiwa kauli ya Sayyid katika tafsiri yake, kauli yake katika tafsiri yake fi Dhilal al-Quran, wa kauli yake ya Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka aliposema Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Sayyid Qutb katika surati Taha alipoifasiri tafsiri hii na kusomewa Ibn Baz, Ibn Baz akasema hadha kalamun fasidun wa hadha batilun yadullu ala annahu miskinun dha'i'un fi tafsir. Haya ni maneno mabaya kabisa, na maneno haya ni batil, na yanafahamisha kwamba yeye ni maskini aliyepotea katika tafsiri. Maneno haya kwenye Bara'atu Ulamai al-Umma fi Tazkiyati Ahli al-Bid'i wal Madhamma, ukurasa wa 28. Na amesema al-Imam al-Muhaddith al-Albani rahimahullah ta'ala, kama tulivyosoma hapo nyuma, kwamba wa minhu yatabayanu likulli qari'in ala shay'in min ath-thaqafati al-islamiyya anna Sayyid Qutb lam yakun ala ma'rifati bilislami wa biusulihi, na kutoka hapo ndio itambainikia kila msomaji mwenye maarifa ya Kiislamu kwamba Sayyid Qutb hakuwa na utambuzi wa Uislamu katika mambo ya misingi na katika mambo ya furui. Kisha asema fajazakallahu khairal jazaa, Mungu akulipe bora ya malipo, ayuha al-akh ar-Rabi', ewe ndugu Rabi', ala qiyamika biwajibi al-bayan wal-kashfi an jahlihi. Mungu akulipe ewe ndugu Rabi' kwa kusimamia wajibu wako wa kubainisha na kufichua ujinga wake. Sasa mimi niliposema kwamba Sayyid Qutb ni jahil, taibu tulaibu ilmu asema jahil ni Albani asema maneno haya, wanhirafi anil islami, na kupinda kwake kuacha Uislamu. Rejea kitabu hicho. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, amesema vile vile Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, amma tafsir Sayyid Qutb rahimahullah fafihi tawamun, ama tafsiri ya Sayyid Qutb rahimahullah ndani yake kuna mabalaa. Haya maneno vile vile yako katika kitabu hiki Bara'atu Ulamai al-Umma, lakini nisahau kuyawekea reference yake, lakini maneno haya katika kitabu hiki cha Bara'atu al-Umma, maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Na vile vile ana kauli Ibn Uthaymeen ambayo katika kitabu An-Nasiha, kitabu hiki kimeandikwa na Said bin Halil al-Umar ambacho kimehusiwa kutawanywa na Sheikh Saleh ibn Fauzani al-Fauzani, akanukulu maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen anayosema laula alwara lakaffarnahu, lau kwamba siku kuogopea ucha Mungu tuliokuwa nao na kujizuia tungefikia kumkufurisha Sayyid Qutb. Hayo ni maneno ya wanawachuoni kama kina Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, amenukulu kwenye ukurasa wa 51. Maneno haya yamo ndani ya ukurasa wa 51 kitabu hiki hapo kwenye maua. Tayib, suila Sheikh al-Allama al-Fawzani hafidhahu Allah, hal yuqalu inna Sayyid Qutb in kana mujtahidan fahuwa ma'jurun ala dhalik? Je, aliulizwa Sheikh al-Fawzani Salih al-Fawzani rahimahullah, hivi inawezekana kusemwa kwamba Sayyid Qutb kama akiwa ni mujtahidi atakuwa ni mwenye kulipwa kwa hilo? Kwa sababu tumesoma katika hadithi ya Mtume kwamba mwanawachuoni akijitahidi katika kutoa fatwa akapatia atapata ujira mara ngapi? Mara mbili. Akijitahidi kisha akakosea atalipwa mara ngapi? Mara mbili. Mara moja. Atalipwa mara moja. Sasa naye Sayyid Qutb yumo katika grupu hilo la wanawachuoni ambao wakikosea ulipwa ujira mara moja. Si mimi sasa, aulizwa mwanawachuoni Al-Sheikh Al-Allama Salih bin Abdullah Al-Fawzani hafidhahu Allah Ta'ala swali hilo, akasema fadilatu Sheikh Salih hafidhahu Allah, laysa huwa min ahli al-ijtihadi hatta yuqala fihi dhalik, yeye si katika watu wa hao wenye ijtihadi mpaka iambiwe yeye naye aseme, aambiwe maneno hayo au isemwe kwake yeye maneno hayo. Lakini yuqal, sikiliza maneno hayo, lakini sisi husemwa sasa kwake yeye innahu jahilun fima qal, yeye ni jahili kwa yale aliyoyasema, wa yu'dharu bijahlihi, atapewa udhuru kwa sababu ya ujinga wake. Nani anasema maneno haya jamaa? Al-Fauzani, arejeeni maneno haya akayazungumza Sheikh Fauzani na kitabu tumewatajia hapo ukurasa wa 21. Aliulizwa Sheikh Saleh bin Muhammad al-Luhaidan, na huyu naye vile vile ni katika Hay'at Kibar al-Ulama, an qira'ati kutubi Sayyid Qutb, kuhusiana kusoma vitabu vya Sayyid Qutb, fa ajaba qailan, akajibu hali ya kusema bal huwa mali'un bima yukhalifu al-aqida, kitabu hicho, vitabu hivyo vimejaa mambo ambayo yanatofautiana na itikadi. Farrajulu rahimahullahu nas'alu llaha an yarhama jami'a amwati almuslimin, mtu huyu Mwenyezi Mungu amrehemu, tunamuomba Mwenyezi Mungu awarehemu maiti wa Waislamu wote. Laisa min ahli alilmi, mtu huyu si katika wanawachuoni. Shekhe huyu asema hivi, mtu huyu laisa min ahli alilmi, si katika wanawachuoni. Wa amma kutubuhu, ama vitabu vyake, fa innaha la tuallimu alaqida, vitabu hivyo havifundishi aqida, wala tuqarriru alahkam, Wala vitabu hivyo havithibitishi hukumu yoyote ya Kiislamu, wala yu'tamadu alaiha, wala vitabu hivyo havitegemewi. Mithlu dhalik, fi mithli dhalik, katika mfano wa hayo. Wala yanbaghi lishababi, sasa nasema hivyo, wala yanbaghi lishababi, shekhe anasema wala haitakiwi kwa vijana annashi, wenye kukua sasa, fi tariqi lilmi, katika njia ya ilmu, an yattakhidhaha min kutubi lilmi, kuvifanya ni vitabu vya ilmu. Ukamwona talibu lilmi kaika fi dhulali lqurani, aladalatu lijtimaiya na vinginevyo katika vitabu vya Sayyid Qutb. Haitakikani kwa mwanafunzi mwenye kukua sasa kufanya mambo haya. Asema allati ya'tamidu alaiha, allati yu'tamadu alaiha, vitabu ambavyo vitakuwa vinategemewa juu yake, asifanye hivyo mwanafunzi. Falililmi kutubuhu walililmi rijaluhu, elimu ina vitabu vyake na elimu ina watu wake. Ukitaka elimu kuna vitabu vyake visome, si vitabu vya Sayyid Qutb. Haya katika Baraatu Ulama al-Umma ukurasa wa 53. Tumsikilize Sheikh Abbad Abdul Muhsin bin Ahmad ibn Hamad al-Abbad al-Badri hafidhahullah. Anasema Sheikh Hamad, Sheikh Abdul Muhsin al-Abbad, huyo anayetumiwa kwamba kaandika kitabu Rifqan Ahla Sunna fi Ahli Sunna, hivyo hapo juu Sheikh, ambavyo ni chapa mbili hizi tofauti, ya kwanza na ya pili. Mahizbi wakang'ang'ania chapa ya kwanza, ya pili hawaitaki. Asema Sheikh Abdul Muhsin al-Abbad, ninasema aqulu, ninasema inna Sayyid Qutb rahimahullah, hakika Sayyid Qutb rahimahullah, kama huwa wadihun fi muallafatihi, kama ilivyokuwa wazi kabisa kwenye vitabu vyake, katibun min al-kuttab, ni mwandishi tu katika waandishi, kaamua kuandika basi ni mwandishi tu, walaisa min al-ulamai, na si katika maulama. Jamani, ni Abdul Muhsin al-Abbad yasema hivyo, laisa min al-ulama, na si katika wanawachuoni, alladhina yuawwalu ala kalamihim, ambao hutegemewa maneno yao, fi masaili al-ilmiya, katika masala ya kiilmu. Lidha, Sheikh asema kwa hiyo, kwa hili basi, fa inni ansahu biadami qiraati kutubi, mimi ninanasihi watu wasisome vitabu vyake. Simwakaa mwasema Abadi tukamuulize. Sasa Abadi asema hivi, na wanasihi nyinyi msisome vitabu vyake. Wabilinshighali biqiraati alkutubi nafi'a, na watu kujishughulisha na vitabu vyenye manufaa, kwa sababu vitabu hivyo vina manufaa. Almamuna, hamza moja imezidi hapo. Almamunatu alaqiba, almamunatu alaqiba ala qari'iha, vitabu ambavyo ni vyenye amani kwa mwenye kusoma, yani hatopata matatizo. Soma vitabu ambavyo havina matatizo. Angalia Baraatul Umma ukurasa wa 55 mpaka hapo. Waqala maratan ukhra, Sheikh Abadi akasema mara nyingine, walihadha yati fi kalami Sayyid Qutb rahimahullah kalimatun ghairu laiqa, na kwa sababu hiyo basi yanakuja katika maneno ya Sayyid Qutb maneno ambayo hayanasibiani, si sahihi. Yati fi kalami Sayyid Qutb fi muallafatihi fi tafsir wa fi ghairihi kalimatun ghairu laiqa, asema yanakuja katika maneno ya Sayyid Qutb katika vitabu vyake, katika tafsiri na mingineyo, maneno ambayo si sawa sawa, hayanasibiani, wa ghairi munasiba, na si yenye kunasibiana, wala yaliqu bil muslimi an yatafawaha biha, wala haifanani, hailingani kwa muislamu kutamka maneno hayo. Wa amma alqawlu bi annahu ma sharaha at-tauhida mithlu Sayyid Qutb, ama kusema kauli ya kusema kwamba hakuna aliyesherehesha tauhidi mfano wa Sayyid Qutb, fahadha kalamun ghairu sawabin abada, maneno haya si sawa sawa. Kuna watu kina Muhammad Surur na wengine wakwambia bwana Sayyid Qutb kasherehesha tauhidi bwana, asema maneno haya si sawa. At-tauhidu la yukhadhu min kalami Sayyid Qutb, tauhidi haiwezekani kuchukuliwa katika maneno ya Sayyid Qutb bwana, wa inma yukhadhu min kalami al-ulama al-muhaqqiqin, tauhidi huchukuliwa katika maneno ya wanawachuoni wenye kuhakiki mambo. Kwa hiyo hakuwa Sayyid Qutb atakuwa ndugu yake ambaye yeye huenda mwenendo kaka yake. Haya maneno aliulizwa swali baada ya darasa alipokuwa akisemesha Sunanun Nasai katika msikiti wa Mtume tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 1414 Hijiria. Tayib, Sheikh Hamad al-Ansari rahimahullah anasema baada an urida alayhi kalamu Sayyid fi kitabihi Ma'rakati ar-Rasmaliya wal-Islam, ukurasa wa 61. Baada ya kupewa kuonyesha maneno ya Sayyid Qutb yaliyomo katika kitabu chake Vita baina ya nini, ubepari na Uislamu. Kitabu hiki anaandika akiwafikiana na fikra zilizokuwepo za fikra za Azimio la Arusha, fikra za kukatakata mirija ya ubepari na kupora mali zao na kuusimika ukomunisti. Sasa asema mapambano baina ya ubepari na Uislamu kwenye ukurasa wa 61, wa huwa maneno yenyewe ni hayo, na anasema la budda lilislami an yahkuma, hapana budi Uislamu kuhukumu bwana, li'annahu al-aqidatu al-wahidatu al-ijabiyatu al-insha'iyya, kwa sababu Uislamu ndio itikadi pekee iliyo positive, allati tasughu min al-masihiyyati wash-shuyu'iyyati ma'a, Uislamu ambao itikadi yake inachota kutoka kwenye Ukristo na ukomunisti, mazijan kamila, mchanganyiko uliokamili kabisa. Yaani tu Uislamu, fikra za Kiislamu zimechota kutoka kwenye Ukristo, kutoka kwenye ukomunisti, kwa mchanganyo, yani ni mixa ile tena iliyokamilika kabisa. Yatadhamanu ahdafuha jami'an, ambayo inakusanya malengo yake yote, wayazidu alaiha ma, na Uislamu sema unazidi juu ya Ukristo na ukomunisti atawazun, kuwa na uwiano, watanasuki, na kunasibiana, walitidali, na kuwa na katikati, kati na kati. Yaani Uislamu umezidi Ukristo na ukomunisti kwamba Uislamu una tawazuni katika mambo, hakuna kupetuka mipaka wala kupunguza kitu, hakuna ghuluu wala jafa. Uislamu una tanasuk, unasikiana kimambo. Utakuta swala ina vipindi vyake, zaka ina vipimo vyake, hija ina wakati wake, taratibu, tanasuk katika mambo, tansiki ya mambo. Na vile vile Uislamu una itidali, ndani yake kuna uadilifu na kuna usawasawa, yasiru wala tuasiru. Kweli Uislamu, Sayyid Qutb anatuambia, umetoka kwenye Ukristo? Kweli Uislamu fikra zake zimetoka ndani, wanasema fikra za Kiislamu zimetoka kutoka kwenye ukomunisti, ni kweli? Au Uislamu ni kitu kingine mbali kabisa? Uislamu ni wahi, haujachota mahali bwana. Qala Sheikh Hammad al-Ansari, Sheikh Hammad al-Ansari aliposomewa maneno haya Sayyid Qutb akasema, asema hivi, in kana qailu hadha al-kalami hayyan, akiwa mwenye kuyasema maneno haya yuko hai, fayajibu an yustatab, ni wajibu kutakiwa atubie. Fa in taba, akitubia ni khairi, wa illa, na akitotubia, kutila murtaddan, weka taa hapo, kutila murtaddan, rekebisha, weka taa, murtaddan, na ikiwa hatotubia atauawa hali ya kuwa ni mwenye kuritadi. Wa in kana qad mat, na ikiwa kashakufa, fayajibu an yubayyana, inalazimu kubainishwa, anna hadha alkalama batilun, kwamba maneno haya ni batil. Ikiwa kashakufa, ni lazima ibainishwe. Si ndio tutafanya hivi, tutabainisha sisi, mbona nyinyi hamtaki? Mking'ang'ana majitabu yenu Ra'sul Mal, Marakatu ar-Rasmaliya wal-Islam au fi dhilali al-Quran, mking'ang'ana majitabu hayo mtajuaje kama watu hawajabainisha? Asema ikiwa yuko hai apewe indhari kwamba atubie, akikataa achinjwe. Ikiwa kashakufa basi ni wajibu kubainishwa kwamba maneno haya ni batili, wala nukaffiruhu, wala tumkufurishi, liannana lam nuqim alayhi alhujja, kwa sababu sisi hatujamsimamishia hujja. Barahatu ulamai lumma min tazkiyati ahli albid'i walmadhamma. Tutamalizia ili tuweze kupata fursa ya maswali. Kwa hiyo huo ndio uadilifu walionao masalafi. Sheikh Hammad al-Ansari alikuwa ni muhaddithu al-Madina, ni katika muhaddithuna wa Madina katika wakati wake, rahimahullahu ta'ala. Anazungumza maneno haya na wao katika wanawachuoni wetu. Tayib, sasa mwisho nataka nimalizie na maneno ya Sheikh al-Allama Muhaddith Diyari al-Yamaniya Muqbil bin Hadi al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala an Sayyid Qutb wa kitabihi Dhilal. Aliulizwa mwanawachuoni muhaddith katika nchi ya Yemen Muqbil bin Hadi al-Wadi'i rahimahullah kuhusiana na Sayyid Qutb na vitabu vyake, katika kitabu chake Fi Dhilal al-Quran. Mwanawachuoni ambaye Albani anasema mwenye kumtukana huyu na mwenzake Rabii, basi Mwenyezi Mungu atukinge na shari yake au auvunje mgongo wake, ambaye hutukanwa na vijana wadogo ambao bado hawajakomaa katika mambo ya kilimo, bado ni wachanga mno, mambo mengi ya kilimo hawajui. Ha? Wanasimama kumtukana mwanachuoni huyu. Sasa shekhe huyu Ibn Albani aulizwa, Shekhe Muqbil aulizwa, ma qawlukum fi talibi ilmin yuraghibu at-talaba, kwa sababu hii tushaisoma, sina haja kuikariri, tuliyasoma katika kupitia kitabu ambacho tumekuja nacho hapa Al-As'ilatu al-Yamaniyya, ambacho kinazungumzia masala haya. Yani maneno haya yamenukuliwa kutoka kwenye kitabu hicho cha Sheikh Muqbil Ibn Hadi Al-Wadi'i, yani kitabu hiki. Sheikh Muqbil alipoulizwa kwamba kuna baadhi ya watu wanasema kwamba wanahamasisha watu wasome fi dhilali al-Qur'ani, na kwamba watu wanunue fi dhilali al-Qur'ani waipeleke nyumbani mwao, na wenyewe hawawezi kutofautisha baina ya kizuri na kibaya, na vile vile wanalinganisha kwamba Fathul Bari kama ina, nini fi dhilali kama ina makosa, hata Fathul Bari pia, hata Sharhu Muslim Imam Nawawi pia, Riyadhu Salihina pia, kwamba vitabu hivi ndani yake kuna makosa vile vile. Mbona hivyo mwavisoma hivi hamvitaki? Sheikh Muqbil akajibu kama ifuatavyo: ama kitabu fi dhilali wa kitabatu Sayyid Qutb rahimahullah. Angalia insafu ya wanachuoni wa kisalafu. Ama kitabu fi dhilal na vitabu vya Sayyid Qutb rahimahullah, nipige mstari chini, fa innana nansahu biadami qiraati kutubihi, sisi tunanasihi watu wasome vitabu vyake. Leo vyatafsiriwa na kugawanywa, na wajitokeza watu kwa sura ya sunna watetea Sayyid Qutb katika maulama bwana, Sayyid Qutb kadha. Majifikra yote mapotofu haya mbona hamuyabainishi? Wabainishieni watu basi. Hebu niambieni, kabla ya kusimama na kutangazwa da'watu salafia, ni nani ambaye alikuwa akibainisha upotofu wa fikra za Sayyid Qutb kwenye vitabu vyake? Nani? Kwa undani kabisa kuwabainishia watu mahali fulani mahali, ni nani? Sasa upotofu huu wa fikra vipi watu watauelewa na watu wanazibeba fikra hizi? Muhamasisha tu watu wasome. Sasa Sheikh Muqbil asema sisi tunawanasihi watu kutosoma vitabu vyake, kama vile alivyosema Sheikh Abadi na wengineo katika wanawachuoni. Kwa nini? Lianna ba'dha jamaati takfiri wa ba'dhi shabab wa ba'dhi shabab, kwa sababu miongoni mwa jamaatu takfiri na baadhi ya vijana swaru min jamaati takfiri bisababi ibarati Sayyid Qutb rahimahullah, wamekuwa ni katika kundi la jamaati takfiri kwa sababu ya ibara Sayyid Qutb rahimahullah. Kisha asema wa Sayyid Qutb yu'tabaru adiban wala yu'tabaru mufassira. Sayyid Qutb huzingatiwa ni adibu tu na wala hazingatiwi kuwa ni mwanachuoni wa tafsiri. Fatafsiruhu, kwa sababu tafsiri yake tafsiru shakhsin asha fil ilhadi bi'tirafihi ihda ashara sana, tafsiri yake ni tafsiri ya mtu aliyeishi katika upotofu na kufru kwa kukiri yeye mwenyewe miaka 11. Kwa sababu Sayyid Qutb alikuwa ni mwanachama katika makanisa kama tulivyosema, katika klabu za kanisa. Sayyid Qutb ameishi miaka kadhaa katika uhai wake kabla ya kurudi katika njia sawasawa katika hali ya upotofu, mpaka kuja kuiona njia sawasawa kashakuwa mtu mzima aanza kuandika vitabu. Sasa mtu ameishi katika mazingira kama hayo, fa kaifa yakunu dhalika tafsiri, hivi unadhania itakuwaje tafsiri hiyo? Walakin ad-diayat min qibali al-ikhwani al-muflisin, lakini ni matangazo tu yanayotolewa kutoka upande wa ikhwani waliofilisika. Wa hum alladhina yarfa'una ash-shakhsa, wao ndio wenye tabia kunyanyua watu, walau kana la yusawi basala, hata mtu mwenyewe ikiwa halingani na kitunguu.
Si basi wana kitunguu. Sasa Sheikh Muqbil asema mtu mwenyewe hata kama alingana na kitunguu watamfanya mtu mkubwa kabisa, kawaida yao Ikhwan Muflisin. Wasalu Allah al-azima an yahfadh akhana Rabi'a bin Hadi idh bayyana aqaida Sayyid Qutb wama fiha min al-inhiraf. Namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu amhifadhi ndugu yetu Rabi' bin Hadi wakati alipobainisha itikadi za Sayyid Qutb na yale yaliyokuwa ndani yake katika kupinda. Wakadhalika rahimallahu akhana Abdullah ibn Muhammad ad-Duwaishi al-muhaddith al-hafiz alladhi ma ra'at aynaya fi al-hifz, alladhi ma ra'at aynaya fi al-hifz. Asema na vile vile amrehemu ndugu yetu Abdullah ibn Muhammad ad-Duwaishi ambaye ni muhaddith mwenye kuhifadhi, ambaye macho yangu hayajaona mfano wake kwa kuhifadhi. Sheikh Muqbil asema mimi sijaona mtu mfano wake katika hifdhi kama Sheikh Muhammad Abdullah bin Muhammad ad-Duwaishi. Fa inna kitabahu al-Mawrid az-Zulal fi bayan akhta'i adh-dhulal ashya'un kathiratun min akhta'i Sayyid Qutb. Ndani ya kitabu cha al-Mawrid az-Zulal katika kubainisha akhta' az-dhilal mna mambo mengi katika makosa ya Sayyid Qutb. Fa Sayyid Qutb la yu'tabaru min al-mufassirin wala min al-mubarrizin. Sayyid Qutb hazingatiwi kuwa katika wafasiri wala kuwa ni katika wenye kubarizi wenye kudhihiri, bali huwa shakhsun bihi hamasatun lilislam, lakini mtu tu mwenye hamasa za Kiislamu, ala ghairi basira, pasi na elimu. Kisha akasema, tumepiga mstari hapo chini, wala nahtaju ila dhilali fanakhsha an naqa'a fi dhalali, sisi hatuhitaji fi dhilali alquran, tusitukaingia katika upotevu. Wa in kunta la budda qari'an fa ansahu biqira'ati ma katabahu al-akh Abdullah ibn Duwaish wama katabahu Sheikh Rabi' hafidhahullah. Ikiwa huna budi ila kusoma fi dhilali alqur'ani, basi kwanza soma kitabu alichokiandika Sheikh Abdullah Duwaish. Wewe huna haya, utajuaje sasa? Na vitabu alivyoviandika Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali hafidhahullah, wewe huvitaki, kwa sababu hawa ndio waliobainisha makosa yake. Soma vitabu vyao kwanza, kisha ndio uingie katika dhilali alqur'ani, kama hakuna budi. Huna na wala huvitaki. Mwaambiwa na mahizbi kwamba hawa kazi yao kukandia watu tu, wamemkandia Sayyid Qutb. Soma vitabu vyao uone, wanawachuoni wamevipasisha. Sheikh Ibn Uthaymeen awarudisha watu, rejeeni kwenye vitabu alivyoandika Rabii. Sheikh Al-Albani awarejesha watu, Rabii kaandika, rejeeni. Nyinyi akandia watu, mtabaki hivyo hivyo na uhisbia wenu. Wa amma musawatuhu bil imam, wa amma mimu ya kwanza imezidi hapo ikate. Wa amma musawatuhu bil imam an-Nawawi wa ibn Hajar فالنبي صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وآله وسلم يقول إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. Ama sasa manake wajitokeza watu, huyo Imam Nawawi, Ibn Hajari, wote wamekosea, walikuwa na makosa ya aqida. Nani kamtoa? Nani kawatoa katika manhaji? Nani kawatia katika bid'a? Tunasema Sheikh Muqbil asema ama kuwafananisha Imam Nawawi na Ibn Hajar, kumfananisha na Sayyid Qutb, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikiwa huna haya fanya utakavyo. Maana inaonekana wewe huna haya. Wama kuntu adhunnu, wasema mimi nilikuwa sidhani an yatajasara ahadun, kufanya ujasiri mtu yoyote, an yusawiya Sayyid Qutb bil Hafidh bin Hajar, kumfanya sawa Sayyid Qutb na Al-Hafidh bin Hajar. Nilikuwa sifikirii kwamba atatokea mtu jasiri kiasi hicho. Alladhi khadama sunna, Ibn Hajar ambaye ameitumikia sunna khidmatan laysa laha nadhirun, khidma ambayo haina mfano. Wa kitabuhu Fathul Bari yu'tabaru khazanatun ilmiyatun wa yu'tabaru maktabatun mustaqillatun falqawmu mulabbisun, au yu'tabaru khazanatan ilmiyatan, huizingatiwa kwamba ni hazina ya kielimu. Wa yu'tabaru maktabatan mustaqillatan, na Fathul Bari huzingatiwa kuwa ni maktaba pekee kabisa. Falqaumu mulabbisun, watu hawa ni wenye kufanya talbisi. Wasatankashifu hadhihi talbisat, lakini talbisati hizi zitavumbuka, zitavumbuliwa insha Allah. Na ndio maana zinavumbuliwa sasa hivi kwamba hawa watu ni mulabbisun. Haifai kumfananisha Ibn Hajar na Sayyid Qutb, na huyo mwenye kufanya hivyo anaonekana kwamba hakusoma vizuri. Kwa nini? Wao wanakuja na maneno Ibn Jibrini kasema, lakini yapimeni yaliyosemwa na wanawachuoni kwanza.
Tusigande kwenye kauli ya mtu mmoja. Amesema kwa ushahidi upi? Je, kweli Sayyid Qutb ni alim? Je, amezungumza kwa ilmu? Je, yanayosemwa ni kweli? Rejeeni alafu mpime maneno ya wanawachuoni wengine, msiwe na taasub. Al-Asilatu al-Yamaniya alio huwa hadha kitabu yetu Al-Asilatu al-Yamaniya ukurasa wa 64 mpaka 70. Sasa nimeambiwa kwamba wakati wa maswali umefika, kwa hiyo pana kiporo kidogo za karatasi mbili. Inshallah tutazimalizia karatasi hizi katika siku ya leo mpaka paeleweke hapa, na baadaye ndio maswali yatafuatia. Kwa hiyo maswali ya sasa hivi yawe katika hizi pointi ambazo tutazitaja hapa au tumezisoma hapa, na mazeni kuuliza, na inshallah Sheikh Abu Bilal na Sheikh Muhammad Hassan tanisaidia kwenye kujibu kidogo. Naam, tafadhali. Kama kuna maswali ulizeni.
Swali ambalo litajibiwa sasa hivi linahusiana na Muhammad Qutb. Vipi ni sufi alafu ameandika kitabu cha tauhid? Tena kitabu hichi inaonekana amenukuu kwa maulama wa Ahlusunna wal Jamaa, na kinatawanywa kutoka Saudia kinakuja katika madaris za Kiislamu huku. Sasa huyu Muhammad Qutb na nyinyi mlisema pia ni baba lao katika mahizbi na ikhwani hao, tuko tunaomba jawabu zake.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah, ba'd. Ama mimi binafsi yangu sijakisoma kitabu hiki, lakini kuna mmoja katika talabatul ilmi kama mimi aliniambia kwamba juzu ya 3 ya kitabu hiki kina makosa, wala hakuniambia makosa gani, lakini ilivyo ni kwamba Muhammad Qutbi yeye atokamana na usra pamoja na Sayyid Qutbi, na hii usra yajulikana kwamba wao ni katika Ikhwan Muslimin. Bila shaka hayuko mbali na fikra hizi ambazo zilizosoma au mfano wake wengine. Kwa hivyo uzuri na usawa ni kwamba da' ma yaribuka ila ma la yaribuka. Hakuna kitu ghali kwa binadamu zaidi ya dini yake na itikadi yake. Wewe ikiwa utasoma mathalan kitabu kama hichi cha Muhammad Qutbi, hutaulizwa yawm al-qiyama kwa nini ukikisoma, lakini ukipotoka katika itikadi utaulizwa kwa nini umepotoka katika itikadi. Utafanya nini? Kwa sababu anta tusal an ad-dini wala tusal an afkari an-nas. Wewe utaulizwa kutokamana na dini na imani aliyokuja nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini utaulizwa na fikra za binadamu. Hutoulizwa kwamba alikuwa vipi Sayyid Qutb fikra zake, wala Muhammad Qutbi alikuwa vipi. La, hutoulizwa. Waulizwa alkitabu wa sunna ala fahmi salafi salih, ulikuwa waamini kivipi, waamini vipi? Na hivi ndivyo walivyo ulama wa Kiislamu jazakumullahu khairan, kujiepusha na vitabu vyenye utata. Na mimi nafikiri niwapigia mfano Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu. Masahaba utawakuta kuna baadhi ya mambo wakifanyiwa mbele yao wakiwa wakali sana, lakini haifikii hatari ya mambo kama yale haya tuliosomewa leo. Si mambo ya kiitikadi, si mambo ya kiitikadi.
Abu Dharr al-Ghifari, ikiwa sitokosea, alikosana na Muawiya katika muamala fulani ya kibei. Akaambia muamala wewe umekosea wewe katika hii kuuza huko. Akasema sikukosea Muawiya, mimi nimeuza sawa, kwa sababu katika mlango wa bei kuna babu riba, albay'u adh-dhahab bidhahab walfidda bilfidda. Tunapouza jinsi ya kitu kwa jinsi yake, hapo ni lazima kwa kuna musawa, usawa katika kuuza mizani au pesa. Tunapouza kitu na mfano wake, au la, astaghfirullah, hadha la yajuz aslan, la yajuz an nabia jins bijinsihi awalan, la yajuz. Wa idha jaza shart, yanbaghi an yakuna hunaka shartan, na ikiwa yafaa la budda ipatikane masharti mawili, upatikane musawa kulingana vile vitu vile. Dhahabu ikiwa ni kilo moja, uze kwa kilo moja ya dhahabu, basi lazima. Sasa huyu sahaba akamwambia, bwana wewe mkosea bwana wewe Muawiya. Akasema sikukosea. Akawatuma masahaba wengine akamwambia, angalia bwana Muawiya wewe mkosea bwana, hebu mpeni udhuru Muawiya kutokana na hukumu hii, mimi naambia umekosea. Muawiya akasema sijakosea, la ba'sa bidhalik. Akaenda huyu sahaba mpaka Madina kumshtakia nani? Umar bin Khattab radhiallahu anhu katika utawala wake. Umar bin Khattab akamwandikia barua pale pale mbio. Sasa huyu sahaba alikuwa na msimamo gani kwa huyu sahaba mwingine juu kwa amekosea? Akaambia lan yajma'uni ana wa anta saqfan wahidan, mimi siishi na wewe kufa kabisa, kufa siishi na wewe. Sasa je, itikadi hale muamala, je mambo ya kiitikadi, mtu anaitakidi mambo kama haya au ana utetesi ya fikra kama hizi, wewe wajibu wako uwe na nini? Lazima ujikinge, lazima ujikinge, uwe na msimamo kali dhidi ya watu kama hawa. Wallahu a'lam.
Mimi swali langu kuhusia katika vipengele vinne, lakini nitauliza kipengele kipengele kutokana na muda. Kwanza kabisa, niliwahi kusoma kitabu cha Sheikh Rabi, au kitabu kama viwili hivi. Kitabu kimoja Al-Hadd al-Fasil baina al-Haqq wal-Batil, kitabu cha pili Dafu Baghi Swali. Moja ya kitabu hiki na kauli hii, sielewi katika kitabu gani katika hiyo nimesahau, kwamba Mustafa Adnan Ar'ur alipokuwa akimtetea Sayyid Qutb akamlinganisha na Ahmad Muhammad kwamba katika njia ya kulaumu kwamba ni kwa nini masalafi wanamwandama Sayyid Qutb na kumkosoa na hali ya kuwa Ahmad Muhammad kafanya makosa zaidi ya kumkufurisha tariki swala, na kosa hili la kumkufurisha tariki swala jambo ambalo linasababisha kuifarikisha jamii na kuitenganisha. Sasa mimi kama ni talib ilmu shar'i, mimi taradi vipi hoja kama hii?
وضح سؤالك عفوا.
Swali jamil mara.
Swali kama ifuatavyo ni kwamba ilipokuwa akitetewa Sayyid Qutb katika masala mazima ya mwenendo wake,
طيب،
wakamweka katika mizani na itidali pamoja na Ahmad bin Hanbal na kumfanya Ahmad bin Hanbal kwamba ana makosa zaidi kuliko hata Sayyid Qutb, kwa sababu Ahmad bin Hanbal anasema tariku salati kafir, na jambo la kusema tariku salati kafir upande kwa mjtama inafikisha jamii, uone kwamba haya ni matatizo makubwa zaidi kuliko ya Sayyid Qutb. Kwa hiyo mimi kama ni talibul ilmi shar'i nitaradi vipi kauli hii?
Tayib, hapa Ala Qasim ameomba ya kwamba suala hili alijibu yeye, pamoja na kwamba ana kitabu cha kuthibitisha jawabu kama hilo.
Bismillah. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Si ajabu usikie maneno kama hayo kutoka kwa mahizbi, kufikia kuwafananisha maulamaa wa ahli sunna wal jamaa, tena wanawachuoni wakubwa, na watu ambao ni watu wa fikra, tena fikra zenyewe ni potofu zilizoingia ndani ya Uislamu. Yaani si jambo la ajabu hili, kwao ni jambo la kawaida. Kwa hiyo wamefikia baadhi ya watu kama Adnan Ar'ur ambaye pia hakuachwa na wanawachuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa, bali na vijana waliokuwa katika manhaji sahihi ya salafu salih na kumpiga raddi. Hapa nilipo nakumbuka nina vitabu viwili maalumu kwa ajili yake yeye tu Adnan Ar'ur. Moja katika hivyo ni hiki kinachoitwa Waqafatun Manhajiyya fi Dhabbi an Salafiyya, hiwarun ma'a Adnan Ar'ur likashfi talbisatihi wa tadlisatihi fi mafahimihi almaghluta, cha Abu Abdul Bari Abdul Hamid bin Ahmad al-Maghribi au al-Arabi. Na vile vile kuna kitabu kingine hapa kipo kinaitwa Kashful Litham. Kitabu Kashful Litham kipo pia hapa, lakini inshallah tutakiangalia tukitafuta. Pia vile vile ni jawabu kwa aliyekuja kumtetea Adnan Ar'ur na yeye akapigwa raddi yake. Sasa katika suala hili la kumfanisha Imam Ahmad bin Hanbal, Sheikh Fauzani rahimahullahu ta'ala katika Al-Ajibatu al-Mufida pia hili akalijibu kwamba si sawasawa kufananisha makosa aliyokuwa nayo Sayyid Qutb na kauli aliyotoa Al-Imam Ahmad bin Hanbal Ash-Shaybani, kwa sababu kauli ile ya takfiru at-tariku as-sala si kauli jadidi aliyoitoa kinyume na kauli za masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nataka mtu ajithibitishe ya kwamba kauli aliyotoa Imam Ahmad ni kauli yake yeye ambayo haiko katika msimamo wa masahaba. Yeye nataka mtu alithibitisha hilo ili awe Imam Ahmad alaumiwa kwa hilo. Si unaeleweka jamani? Kwa hiyo kama ukiwa hakuna kauli yoyote, hakuna kauli ya Imam Ahmad ndio kauli ya masahaba, vipi sasa wamfananisha wewe Adnan Ar'ur? Imam Ahmad aliyekuwa na kauli iliyofikia na masahaba na Sayyid Qutb mwenye kauli ambazo tunasema ni za kikufuru, kama kauli ya kusema kwamba Qur'ani makhluq, kauli ya wahdatul wujud na kauli nyingine za kuwatukana manabii na kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mizani hii yatumika vipi? Hii ni qiyas ma'al farq moja. Pili, ukiangalia daraja aliyokuwa nayo al-Imam Ahmad bin Hanbal, bila shaka Muislamu yoyote atasema Imam Ahmad ibn Hanbal ni mujtahid, ni imam na mufti al-anam, imamu ahli sunnah wal jamaa, na yeye amefikia daraja ya ijtihadi. Ina maana sasa tukisema na daraja ya ijtihadi, akisema kauli ikiwafikiana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au ikiwafikiana na sheria ya Kiislamu hulipwa mara mbili, na iwapo atatoa kauli iliyokwenda kinyume na hivyo atapata ujira mara moja. Sayyid Qutb si katika hao kwa kauli tulizosema za wanawachuoni. Sasa mimi tunauliza tulabu ilmi na baadhi ya shababu na wengineo, wanatumia mikiasi gani za kupima mambo? Sasa nitaisoma kauli ya Sheikh Al-Fawzani rahimahullah hafidhahullah ta'ala kuhusiana na masala haya kwenye kitabu chake hiki, kurasa wa 237. Naam, maneno ni mengi, lakini asema limadha yu'tadharu an an-Nawawi wa Ibn Hajar. Hapa kuhusiana na Nawawi kuna swali ambalo kwa hasali mlimo kuhusiana na Ibn Hajar, Imam Ahmad, lakini hapa niliona mimi sasa hivi na Imam Ibn Hajar. Limadha yu'tadharu an an-Nawawi wa Ibn Hajar wama sadara minhuma min ta'wil wala yu'tadharu an Sayyid Qutb wal-Banna wal-Mawdud wa amthalihim? فالجواب من وجهين. الوجه الأول أن هناك فرقا كبيرا بين الصنفين، فإن لدى النووي وابن حجر من الرصيد العلمي ونفع المسلمين ما يغطي ما حصل منهما من خطأ، وقد بينه أهل العلم وحذروا منه، فالخطر قد زال بهذا التنبيه. أما سيد والبنا فليس لهما رصيد علمي على عمل ولا نفع للمسلمين مثل ما للنووي وابن حجر وغيرهما من الأئمة الكبار. الوجه الآخر أن النووي وابن حجر لم يدعوا إلى أخطائهما ولم يدعوا إلى التحزب وتكفير المجتمعات وتوحيد الصف بين الرافضة والنصارى والمجوس والفرق الضالة من جهة وبين المسلمين، ولم يتضرر من أخطائهما المجتمع، بعكس سيد قطب والبنا وغيرهما من أضرابهما، فإنهم لم يرون فرقا بين العقائد الباطلة الفاسدة بل الكافرة وبين العقيدة الصحيحة السليمة، إلى آخر كلامه. Na asema Sheikh aulizwa kwamba kwa nini wanapewa udhuru kina Imam Nawawi na kina Ibn Hajar na yale ambayo yametokana na wao katika taawili, na hawapewi udhuru Sayyid Qutb na Al-Banna na Al-Maudud na wengineo? Yeye akaelezea kuna tofauti, elimu waliokuwa na hao sio elimu waliokuwa nao hawa wanaozungumza hivi sasa, na vile vile manufaa walioleta katika Uislamu sio manufaa walioleta hawa, na vile vile hawa walilingania katika bidhaa zao na upotofu wao na zikaenea fikra zao, lakini hawa hawakuzilingania fikra hizo na wala hawakuwalingania watu katika fikra hizo, bali yale makosa yao madogo madogo wanawachuoni wameyabainisha na watu wanatahadhari nao. Kusoma Fathul Bari, wanawachuoni wametahadharisha juu ya swala hili, kama Sheikh Ibn Baz na taaliki juu ya masala haya. Kwa hiyo si sawa sawa kulinganisha baina ya watu wawili hawa. Wachilie Imam Ahmad, hata Ibn Hajar haifai kulinganisha baina Sayyid Qutb na Ibn Hajar wala Imam Nawawi kwa makosa ambayo yametokeza katikati yao. Kwa hiyo inshallah tutaangalia kwa makini ili tuone ile kauli hasa kuhusu baina ya Imam Ahmad na Sayyid Qutb na jawabu yake aliyotoa Al-Sheikh Al-Allama Al-Fawzani.
Naam, shubha nyingine ifuatayo kwa upande wa masala ya takfir, na katika baadhi ya darasa ambazo zilikuwa zimepatikana ni kwamba ni kafir, lakini ukichukua kauli ya Abdulaziz Arrajihi au Arrajihi, sielewi usahihi wake ni kwamba anasema asimkufurisha Ibn Sina na ni kafir. Sasa kutokana na shuruti ambazo tumezipata leo na kauli hii ya Abdulaziz Arrajihi kwamba Ibn Sina ni kafir,
Sijui
yani kutokana na shuruti ambazo tumezisoma za takfir na kauli hii ya Abdulaziz Arrajihi kwamba kila asiyemkufurisha Ibn Sina kwamba yeye ni kafir. Sasa je, hapa nije katika upande wa swali kwamba je, kwa kila mtu ambaye hamkufurishi Ibn Sina atakuwa ni kafir hata kama masharti haya hayapo?
bila shaka wanachuoni wanapozungumza masala haya wanazungumza kwa dhawabit, na si kwamba kufuru inafanywa itlaqi moja kwa moja kama tulivyoelezea. Ni kwamba ni kwa watu ambao Sharti zimepatikana na vizuizi vimeondoka, na hili liko wazi katika maneno ya wanawachuoni. Kwa hiyo hii ni hukumu am na si hukumu khas. Yeye amekwenda na msingi wa man lam yukaffir al-kafir, yule ambaye hakumkufurisha kafiri. Lakini vile vile katika msingi huu wanawachuoni wameelezea tofauti zake, ni kwamba ni kufuri gani ambayo inafikia mpaka mtu akiwa hakumkufurisha kafiri huyo anakuwa kafiri yeye. Kwa hiyo haya ni masala ambayo yanahitaji taani kama tulivyosema, ni kwamba lazima shuruti zipatikane na vizuizi viondoke na watu waeleze na shubha zile ziondoshwe, kwa sababu pia vile vile baina ya shuruti na mawani pia vile vile kuna shubha. Kuna shubha nyingi juu ya swala hili. Kwa hiyo watu wasifanye tasarruf katika swala hili, na Sheikh yeye ametumia ule msingi ambao umetajwa wa Ahli Sunna wal Jamaa, man lam yukaffir al-kafir, lakini laysa ala itlaqihi kama anavyozungumza Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi'i rahimahullah ta'ala kwamba si ala itlaqihi, ni sharti zile shuruti zitumie na kufuru yenyewe ifahamike kama ni kufuru ambayo ni muhaqqaq ambayo haina shubha ndani yake. Wallahu a'lam. Naam.
Utata mwingine ni kwamba kuna propaganda ambayo inaenezwa kutokana kwa Hassan Barahiani, anasema kwamba moja ya taasisi yake imesikia, anasema aishangaa dawa hii ya leo inayoonyeshwa kwa kutokana kwako Sheikh Abdul Fadhl na mashehe wengine hapo kwamba dawa salafia hapo mwanzoni kabisa ilikuwa haikubaliki na watu wenye uwezo. Wanaokubali hasa wa kwanza kabisa ilikuwa ni watu ambao labda mafukara na maskini. Na kwa hiyo ukiangalia jambo ambalo linaloingia akili, kwa sababu hata katika Sahih Bukhari katika hadithi ya 7 ni hadithi ya Abu Yaman Hakam bin Nafi Bahrani kwamba inazungumzia hivyo hivyo katika mtiririko wake, ni kwamba waliokubali mtume mwanzoni kabisa ilikuwa ni wale mafukara na maskini. Sasa leo yashangaa kwamba waliokubali wa kwanza kabisa ni watu wenye uwezo, kwa sababu labda kupelekea watu tena kuondoa utata.
Haya ni maneno ya kihizbi yasiyokuwa na mashiko. Haya ni maneno ya kihizbi ambayo hayana mashiko, ni maneno ambayo yanazungumzwa kwa ajili ya kuwadhalilisha watu fulani na kuwajengea mazingira ya shubha na chuki watu fulani. Nani asiyefahamu kwamba maneno hayazungumzi kwa itlaqi yake kila wakati? Hii huzungumzwa kwa aghlabu, yani maneno huzungumzwa kwa aghlabu kwamba wingi wa watu siku zote wanaoamini utakuta ni watu mafukara. Sasa mimi nataka niulize swali, Abu Bakari alikuwa maskini, alikuwa tajiri? Abdurrahman bin Auf alikuwa maskini, alikuwa tajiri? Uthman bin Affan alikuwa maskini, alikuwa tajiri? Kwa hiyo dawa ya Mtume ilikuwa haiko katika haki, si naeleweka? Haikuwa katika haki kwa sababu watu hao walikuwa na mali. Sasa wako wapi mafukara wote hawa ambao walikuwa wameamini? Wako. Na kadhalika, bila shaka watu wengi walioamini waliokamatana na dawa hii, asilimia kubwa ni mafukara, tulabu ilmi, hawana kitu, hawana mbele, hawana nyuma. Sasa kupatikana mtu fulani na mtu fulani katika dawa kwamba yeye anaisapoti dawa au anakubali na ana kijiuwezo kidogo, wala hatuwezi kumuita tajiri kwamba ndio sasa dawa gani ile dawa ya mbona nyinyi pana matajiri wangapi hapo tuhesabu, ambao wengine marafiki wa karibu kabisa na wengine hata si wana sunna pia na marafiki zenu wamo. Sasa mbona ni huku tu hamuangalii upande wa pili? Mtazameni vizuri upande wa pili. Sasa ni maneno ya chuki, maneno ya jazba, maneno yasiyokuwa na kiilmu, msingi ya ilmu, ambao ukijibu kwa mfano wao wenyewe watakwambia katukana. Kisa twende namna hiyo. Kwa hiyo hizi ni shubha za chuki tu binafsi. Na hao hao mliosema hivyo kwamba wako wamekubali swali mlikuwa nao nyinyi, na hao pia swali. Kwa hiyo mvipi hiyo dawa yenu? Na kuna mmoja akosa akili enda kule, alikwenda Mirerani siku moja, akakuta safu nzima imekatika ya watu. Kuna watu 7 si 8, katibu mudiri, katibu mudiri, katibu mudiri, ndio waliobaki. Twaibu, huu uchache wenu ni alama kwamba nyinyi kwenye haki. Sasa alama kwamba ati awaambia watu wake kwamba endeleeni kubaki, hii ni alama kwamba nyinyi katika haki. Je, ina maana pale mlipokuwa wengi mlikuwa katika batili? No, yani haki imekuja baada ya kuja dawa salafi. Kwa pale mara ya kwanza mlikuwa katika batili. Sasa makhurafi nao wataambia hivyo hivyo. Nasema hivi, au mashia mathalani, kama mashia kama Mabora Sisi tuko wachache wenyewe, tutajuana, tuko 200 tu, tuko 20. Nao katika haki kwa sababu kidogo. Sio uchache ala itlaqihi ya jamaat alkhair. Fahamuni hizi nusus, msijisemee tu maneno bwana. Kwa hiyo maneno ya chuki ndio yanazungumzwa yasiyo na hujja wala dalili, kutaka kuwadhalilisha baadhi ya watu. Naam, tunaomba yaulizwe maswali ya kielimu.
Naam Sheikh, labda kwamba kusema Sayyid Qutb na Hassan al-Banna kama vile walivyojeruhiwa. Sasa kuna wafuasi wao ambao tunapata fikra zao. Sasa sisi tutatuambiaje juu ya fikra hizo? Wanasema kwamba ni fikra ya kutafuta dola kwa kupitia kujifunza tauhidi, yani mashekhe wa tauhidi fikra zao ni fikra finyu, wakikusudiwa hasa hasa mashekhe wa Kisuni, kwamba hii ndio sababu kwamba fikra hizi walizonazo mashekhe hawa wako chini ya utawala wa kifalme na utawala ambao ni haramu ndani ya Uislamu. Sasa labda mwatuambiaje, mnaiambiaje jamaa hii kuhusiana na utawala wa kifalme kwa mtazamo wa Uislamu?
Haya mambo yatakuja, lakini nataka mimi asimame mtu mmoja hapa, yoyote anayejiamini. Nataka yoyote yule anayejiamini aniambie kwamba utawala wa kifalme ni ushirikina au ni ukafiri au ni haramu kwa maandiko. Yani tufanye kama kijimjadala kidogo hivi cha kawaida, yani si kile cha ushabiki. Asimame kwa aya, akitoa aya na mimi nitoe aya, akitoa hadithi na mimi nitoa hadithi. Hebu mtu asimame mmoja tu anayesema kwamba huu ufalme, huu sera hizi za ufalme ni sera za kikafiri, ni sera za kishirikina, ni sera haramu, haziko katika sunna. Nataka asimame mtu mmoja tu, yani hatubishani kwamba huu kashindwa, huu naomba hakuna. Wewe simama. Haya,
Tayeb. Nani aanze?
anza wewe bwana.
Mimi naanza hivi. Mwenyezi Mungu asema na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kiongozi wa watu ni yule msomi wao. Sasa tunakuta wafalme wengine hata hawakusoma, alikuwa mtu ni bedui anakaa huko, mara amekuja pia huyu ndio walio na hii inatoka wapi? Huwa ni makosa.
Tayib, kwanza nitakuuliza swali kabla sijakujibu. Hiyo hadithi ya kusema kiongozi wao ni msomi wao iko wapi?
Kwa haraka haraka siwezi kukumbuka, lakini ukisoma katika zile shuruti za kumteua amiri katika siasa sheria hizi habari zipo.
Tayib, nimeshakuelewa. Na pia vile vile unaposema kwamba kuna baadhi ya wafalme hawana elimu, sisi tutazungumza ufalme kwa ujumla, yani ufalme kwa ujumla. Je, ufalme ni ushirikina au ni kufuru au ni haramu na si katika sunna? Wachilia mbali mfalme fulani na mfalme fulani, tunazungumza hali ya ufalme kwa sababu ufalme haukuanza leo. Sasa je, uko katika sunna na uko katika dini au ni nidhamu ya kikafiri?
Ufalme si ukafiri
Wala si ushirikina wala si haramu.
wala si ushirikina wala si haramu. Ufalme uko ndani ya dini, sababu hata ukiangalia hadithi ya Mtume ni sahihi kwamba kutakuja baada yangu miaka 30 ya makhalifa, angawa wengine wanasema hadithi ni hasan, pana ikhtilafu. Baada ya hapo kutakuja ufalme, na baadhi ya watu wa tarehe wameuhesabu kuanzia Muawiya kwenda mbele ni ufalme.
Sasa mimi sitaki mtu kama wewe, nataka mtu anayesema ule ufalme ni ushirikina. Sasa wewe ushaniunga mkono mimi, kwa sababu kuna baadhi ya mambo nataka nieleze kwamba ni kweli kadha, lakini kadha kadha kadha. Sasa mimi nataka yule anayesema kwamba huu ufalme ni ukufuru, ni ushirikina, na vile vile ufalme hauko katika Uislamu, na nataka mtu sampuli hiyo, kama vile al-akhi alipouliza aliposema kwamba ufalme unaonekana kwamba ufalme huu ni haramu na hawa mashekhe wako chini ya ufalme huu ambao ni haramu. Bali mimi nilikuwa na makala sasa imetolewa, nyinyi watu wa sunna, mwajiita watu wa sunna, mbona kule ampingi ushirikina huu uliopo Saudi Arabia, ushirikina wa ufalme? Na nyinyi mfahamu kwamba ufalme ni shirki, ufalme ni kufuru. Wakataja maneno haya na mimi nimejibu katika makala namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, kwa sababu hizi zilikuwa zinawapiga makhurafi. Namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, hizi zimewalenga makhurafi katika kadhia tofauti tofauti. Sasa nataka yule mtu kama huyu anayesema kwamba nini ufalme ni ushirikina, ufalme ni haramu, Mimi nitamsomea baadhi ya aya. Ufalme upi unaokusudia ni ushirikina? Mwenyezi Mungu katika Maida anasema kuhusiana na Musa, idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum muluka wa ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum muluka wa ja'alakum wa ataakum ma lam ya'ti ahadan min al'alamin. Musa alipokumbuka, Musa alipoambia watu wake wana wa Israeli, kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu iliyopo juu yenu, alipoweka kwenu nyinyi manabii na akawafanyeni nyinyi kuwa ni wafalme. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara asema, Mwenyezi Mungu katika Baqara baada Daudi, waqatala Daudu Jaluta wa atahu Allahu nini? Almulka. Jamani semeni kwa nguvu, almulka. Mulka maana yake nini? Ufalme. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Fussilat au Sad aliposema Nabiullahi Suleiman, Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, Mungu nipe ufalme. Sasa je, ufalme kwa itlaqi yake ni ukafiri? Yaani neno ufalme tu ni ukafiri, sio? Sasa turudi katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni hadithi ambayo ni sahihi na Sheikh Al-Albani ameisahihisha katika Sahih Tirmidhi, yani Sahih Tirmidhi ya Albani. Imamu At-Tirmidhi katika Al-Jami' yake katika hadithi katika kitabu ambayo ni khilafu, kitabu al-khilafa au babu al-khilafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema al-khilafatu ba'di 30 sana au khilafatu an-nubuwati ba'di 30 sana, ukhalifa wa kiutume baada yangu ni miaka 30. Wanawachuoni wakahesabu kwa hadithi ya Mtume vile vile ikafika mpaka miezi 6 ya Hasan bin Ali bin Abi Talib, ikapatikana miaka 30 kamili. Kisha baadaye asema, kisha baada yake utafuatia ufalme. Sasa mimi nataka niulize swali la kihistoria. Hivi daula Umawiya ilikuwa ikitawaliwa katika nidhamu gani? Huyo khalifa wa kwanza Bani Umayya mpaka wa mwisho kwa nidhamu gani kama si ufalme? Je, daula Abbasia iliposimama mwaka 132 baada ya kuanguka khilafa ya Umayya, mwaka huo huo khalifa wa kwanza ambaye alikuwa ni nani? Abul Abbas as-Saffah, kisha akafuatiliwa na Abu Jaafar al-Mansur na wengineo mpaka akafika Khalifa Harun al-Rashid na mtoto wake Amin na baada yake Ma'mun al-Mu'tasim na wengineo. Walikuwa wanakwenda kwa system gani? Je, zote zile ni kufuru na shirki? Ha? Na baada ya hapo ikaja asri ya Mamaliki, kule kuna Dailamia, kuna wale kule Salajika, kuna wengine kule Daulatul Qaramita ikasimama Ubaidia, Daulatu Bani Umayya fil Andalus. Watu wasema Uislamu umekaa karne 8 ndani ya Hispania, ulikuwa ukihukumu kwa nidhamu ipi kama si ufalme? Hata hiyo daula ya Uthman Empire ilikuja kwa nidhamu zipi? Sasa mbona mwazungumza bila ya kuwa na vidhibiti vya kielimu? Sasa sisi tunasema katika hawa wafalme kuna walio wema na walio waovu.